السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر الإخوة، tunaendelea na babu taqwa, mlango wa taqwa, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza alioamrisha na kukatazika na aliyokataza. At-taqwa, asli ya taqwa maana yake ni wiqaya. At-taqwa asli yake ni wiqaya au hijab. Kwa hivyo mtu anapomcha Allah subhanahu wa ta'ala au anapotakiwa kumcha Allah azza wa jalla, maana yake an yaj'ala bainahu wa baina Allah tabaraka wa ta'ala wiqaya au hijaban, ajalie baina yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala kizuizi. Hii ndio asli ya maana ya taqwa. Tukifahamu asli hii, ndio wakati mwingine tunasikia au tunasoma au tunaona kuwa taqwa inanasibishwa na asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalan tunasema taqwa an taqwa an-nar, yani an nattaqi an-nar au yattaqi al-muslimu an-nara. Muislamu atakiwa awe na taqwa na moto, maana yake ni ajikinge na moto. Kadhalika katika hadithi ambayo tutaizungumza leo inshallah, kadhalika maneno bado yanaendelea na masala ya taqwa, na hadithi iliyotangulia iliyopita ilikuwa ni hadithi ya kwanza katika mlango wa taqwa ambayo tulizungumza ndani yake fi hadithi ya Abi Huraira. Ndani yake tulizungumzia daraja na manzila na sharaf ya taqwa muislamu akiwa nayo. Mtume alayhi salatu wasalam akaulizwa, man akramun nas, nani mkarimu zaidi katika watu, nani mbora zaidi, nani aliye mtukufu zaidi katika watu? Faqala alayhi salatu wasalam, ni yule ambaye aliye na taqwa, almuttaqi, yule mwenye taqwa au yule ambaye anashikamana na taqwa Allah azza wa jalla. Hadithi hii tumeizungumza katika darasa iliyopita ayu alikhwa, na alhamdulillah tumeweza kuikamilisha kwa vizuri, tukaelezea mafunzo yanayofungamana na hadithi hii, kadhalika kusherehesha lafdhi mbalimbali ambazo zimekuja ndani ya hii hadithi. Kabla ya kusongea mbele katika hadithi ya leo ambayo ni hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri, hadithi ya pili katika mlango wa taqwa, sawa sawa na hadithi ya 70 kuanzia mwanzo wa kitabu cha Riyadhus Salihin. Kuanzia mwanzo wa kitabu cha Riyadhus Salihin, hadithi ya leo inshallah inakuwa ni hadithi nambari 70, na katika babu taqwa ni hadithi nambari ya pili. Hadithi ya pili ya leo ambayo ni hadithi ya 70 katika Riyadhus Salihin, hadithi ya pili katika babu taqwa. Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi asema, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن هذه الدنيا حلوة خضرة، وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون، فاتقوا الدنيا واتقوا النساء، فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. رواه مسلم. Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi hii ya pili ambayo ni hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Abu Sa'id al-Khudri tayari tushataja maelezo yake na historia yake katika hadithi nyingi za nyuma zilizopita, na hata jina lake kadhalik, ili sile jina lake amejulikana kwa kunia yake Abu Sa'id na al-Khudri min Bani Khudra, katika kabila hili ambalo alitoka Abu Sa'id radhiyallahu anhu wa ani sahabati jami'an. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anapokea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam kuwa amesema, inna hadhihi dunya, hakika dunia hii, hulwa ni tamu, khadira ni kijani. Hii dunia tulionayo tunayoishi ndani yake, hulwatun ni dunia ambayo ni tamu, Khadira ni kijani. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, na Allah jalla jalaluhu ana wajalieni katika dunia hii kuwa ni makhalifa. Anawapa uhai katika dunia hii kwamba nyinyi ndio makhalifa katika ardhi hii wa kuishi na kufanya yale mambo ambayo tumetakiwa kuyafanya katika dunia hii, i'mar al-ardh wasta'marakum fiha fayanzuru kaifa ta'malun, ili Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kuwa makhalifa katika ardhi hii kuishi ili aone yale mtakayoyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia yale mnayoyafanya katika ardhi hii. Kwa hivyo an-natija wal-wasiya, natija ya maneno haya Mtume alayhi salatu wasalam asema fattaqu dunya. Kwa hivyo ittaqu dunya maana yake kuweni na takwa na dunia hii. Itakuwa si sawa kutafsiri hapa takwa maana yake ni kuogopa, kusema ogopeni dunia, la, maana yake kuweni na takwa na hii dunia. Kwa hivyo tutakuja kueleza nini maana ya takwa na dunia. Kuweni na takwa na dunia hii, wattaqun nisa, kadhalika kuweni na takwa juu ya wanawake. Kwa Mtume alayhi salatu wasalam anatupa mafunzo na wasia na tahdhir katika hii hadithi ya Abu Sa'id, tuwe na takwa juu ya dunia na tuwe na takwa juu ya wanawake. Fa inna awwala fitnati bani Israil, hakika fitna ya kwanza iliyo wasibu bani Israil walioingia ndani yake bani Israil, fitna ya kwanza walioingia ndani yake bani Israil kanat fi nisa, ilikuwa ni fitna kwa ya wanawake. Hadithi hii ayu alikhwa imebeba risala na mafunzo mbalimbali kama ambavyo tutakavyoeleza sasa hivi. Mafunzo haya ambayo ni mazito na ni mafunzo ambayo pengine hakuna wakati ambao sisi Waislamu tunahitajia zaidi mafunzo kama haya kama wakati huu wetu wa leo, wakati ambao tunafaa Waislamu tuelewe maisha ya dunia ni maisha gani, na tuelewe fitan ambazo zimezunguka hii dunia. Ndio mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa wasia huu miaka mamia ya miaka yaliyopita, karne zaidi ya 12 au karne zaidi ya 14 zilizopita, salawatu rabbi wa salamu alayhi akatuambia maneno haya ambayo leo twayaona, twayashuhudia na tuishi nayo. Kwanza kabisa katika hadithi hii salawatullahi wa salamu alayhi al-Mustafa alayhi salatu wasalam, jambo la kwanza alilolifanya, alilozungumzia katika hii hadithi, kwanza amepitia katika masala ya wasf. Kwanza anatoa wasf, anatoa maelezo katika lugha ya Kiingereza sahali zaidi kwa vijana wetu, anatoa description, maelezo ya dunia kwanza. Kwa hivyo kwanza anatoa description, kisha anafanya prescription. Hizi lugha mbili zinaeleweka na vijana wetu ambao wanaelewa lugha ya Kiingereza na hata wale walioko katika masala ya kielimu, lugha ya udaktari, wanazungumza hizi lugha mbili, kuna description na prescription. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam kwanza anafanya tausif, anaeleza kwanza dunia nini. Baada ya kutueleza hii dunia nini, sasa anatupa mwelekeo wa hii dunia. Kama vile leo ukienda kwa daktari anakueleza hali yako wewe, hali yako iko hivi na hivi na hivi, kisha anakupa prescription. Kwa hivyo fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hii hali yako wewe vile ulivyo, uzani wako na pressure yako na pumzi zako ziko hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo kuanzia leo wewe upunguze kutumia mafuta. Kuanzia leo usile chakula fulani. Kuanzia leo fanya mazoezi. Hii inaitwa sasa madha prescription. Sasa hii ni lugha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam uslubu huu alikuwa akiutumia katika da'wa. Na hii ni mojawapo katika asalib da'wia, asalib taalimia, ambazo kama dua wanafaa wazingatie asalib kama hizi wanapozungumzia masala ya da'wa. Kwanza unatoa description, unaeleza, unatoa maelezo kabla ya kutoa ilaji na kabla hujatoa muongozo. Kwanza unatoa maelezo. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam alitoa huu wa taalim, uslubu huu wa kusomesha. Wale wanaozungumza katika masala ya education, educational pedagogy, masala ya kielimu, wanazungumza teaching methodologies.
Na watu wanazungumzia teaching strategies na teaching methods. Sasa hizi teaching method Mtume alayhi salatu wasalam kitambo kule nyuma ashatufundisha. Si mambo ambayo yamezuka jana, yamezuka leo kaja ukaambiwa kuna hivi na kuna strategy hii. Amezitumia Mtume alayhi salatu wasalam kitambo kule nyuma. Na laiti Waislamu watasoma mambo haya katika hadith, ahadith na katika Qur'ani, wachambue hizi asalib wawape walimu wa Kiislamu. Badala ya kuambia walimu wa Kiislamu teaching methods utoe katika vitabu vya vilivyotungwa kule wasiokuwa Waislamu. Ni mambo ambayo yako kwa Waislamu, ya mambo ambayo yako katika Turath, at-Turath al-Islami, katika Qur'an, katika ahadith kumejaa asalib at-ta'lim, asalib ad-da'wa na asalib al-ilqa na asalib za kuwafundisha watu mambo mazuri kama hivi alivyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo uslubu huu ikhwan, na mbele tutakavyo tukiendelea kuzungumza zaidi tutataja asalib zingine ambazo Mtume alayhi salatu wasalam kadhalika amezitumia. Hapa ametumia uslubu alwasf. Uslubu alwasf kwanza amesifu dunia, akaielezea dunia hii, amesema hulwa, dunia tamu. Dunia hii tamu na tena ni khadhira, kijani. Haya ni mambo ambayo tuyashuhudia ikhwan. Ni mambo ambayo tuyashuhudia kwamba dunia hii ina utamu kama hivi ambavyo Waislamu leo au wanadamu wanavyoishuhudia dunia hii kwamba ni tamu. Na kadhalika khadhira, dunia ni kijani, yani ina mapambo mazuri na rangi yake ni kijani. Na amechanganya Mtume alayhi salatu wasalam hapa alwasfu adh-dhawqi walwasfu an-nadhari. Ametumia sifa ya kuonja na sifa ya kuona. Kutumia sifa ya kuonja amesema kwamba ni tamu, kama vile unavyohisi kwamba jambo ni tamu kwa chakula au kwa hisia, na akatumia alwasfu an-nadhari na wasfu ya kuona kwamba dunia hii kadhalika ina mapambo mazuri na mambo mazuri, na miongoni mwa mapambo mazuri katika dunia ni rangi yake ya kijani, ambayo ni rangi inavutia, rangi inayofungua roho na rangi inayoburudisha nafsi ya mwanadamu. Wasfu ya dunia ayu alikhwa haikuja katika hadithi hii peke yake ya Mtume alayhi salatu wasalam. Salawatullahi wasalamu alayhi ametuelezea hadithi mbalimbali ambazo zinaelezea dunia hii ni nini, uhakika wake na sifa yake. Imekuja katika hadithi nyingine ya Mtume alayhi salatu wasalam fi sahihi Muslim, ameelezea hii dunia sifa yake na uhakika wake ni nini. Anasema sahabi Amr ibn Auf, asema marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawman bisuq, siku moja Mtume alayhi salatu wasalam, alhadith inda Muslim, amepita siku moja Mtume alayhi salatu wasalam bisuqi, sokoni, wannasu an janibaihi, na watu wamejaa pale sokoni katika pembe zake zote mbili, watu wako upande huu na watu wako upande huu sokoni. Kama vile wewe ukiingia sokoni leo unakuta watu wanaouza na wanaonunua. Famarra bijadin asakka mayitin, akapita hapo sokoni Mtume alayhi salatu wasalam akiwa anapita njiani pale sokoni, akapita akamuona jadyin asakka mayit. Aljadyu huwa walad alma'iz, mtoto wa mbuzi. Katika lugha ya Kiarabu aitwa jadi, akiwa ni mtoto wa kiume, mtoto wa mbuzi, mtoto wa kiume wa mbuzi, umri wake ila 4 ashhur, anapaka miezi 4. Katika lugha ya Kiarabu aitwa jadi wa kiume ikhwan. Mtoto wa kike wa mbuzi aitwa sakhla, aitwa sakhla au anaq. Na mtoto wa kiume wa mbuzi maiz, walad almaiz, aitwa jadi. Sasa huyu ndiye mnyama ambaye Mtume alipita pale sokoni akamuona jadi, ambaye wasfu yake katika hadith asakka. Asakka ni mnyama ambaye amekatwa masikio au masikio yake madogo, aitwa asak. Tumeelewana vizuri ikhwan? Kwa hivyo huyo ni jadi, mtoto wa mbuzi ambaye asak, masikio yake yamekatwa au ni madogo, ambayo sifa hii katika wanyama zamani kwa Waarabu ni sifa ya aibu kubwa katika mnyama. Huwa hawamkurubii kabisa, hawamtaki mnyama sampuli hiyo. Mnyama ambaye masikio yake madogo au yamekatwa. Mbuzi ukiona masikio yake madogo au yamekatwa, wakati wa nyuma wa Waarabu mpaka leo ni aibu kwa mnyama, hawamtaki. Kisha sifa ya tatu, mayit, alikuwa amekufa. Kwa hivyo huyo ni mzoga, ni mayit, amekufa.
Amepita Mtume alayhi salatu wasalam sokoni, kumejaa watu upande wa kulia, upande wa kushoto, kumejaa watu kama vile mnavyojua katika haraka ya soko. Kisha akapita akamwona mnyama mbuzi, mtoto wa mbuzi, jadi, ambaye asak, amekatwa masikio au masikio yake ni madogo, mayit, amekufa pale sokoni. Fa akhadha bi udhuni, akamshika kwa ile sikio lake dogo huyo mnyama Mtume alayhi salatu wasalam, kisha akamwinua juu. Akawauliza wale watu wa sokoni pale, kuambia ayyukum yuhibbu an yakuna lahu hadha bidirham, nani anayetaka kumnunua mnyama huyu kwa dirham? Nani anayependa mnyama huyu awe ni wake amnunue lakini kwa dirham? Hizi ni pesa wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa zikitumika. Kulikuwa kutumika dinar ambayo ni dhahabu na kutumika dirham ambayo ni fedha, chini ya dinar. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam akamnunua huyu mnyama, awauliza sahaba, awauliza wale walioko pale sokoni, masahaba wanaouza na wanaonunua, awaambia nani amtakaye huyo mtoto wa mbuzi jadi asak, masikio yake yamekatwa au madogo, mayit, alafu amekufa, msika kwa sikio. Ayyukum yuhibbu an yakuna lahu hadha bidirham. Sahaba pale sokoni wote waliposikia sauti ya Mtume alayhi salatu wasalam wakasimama kumsikiliza. Wakajibu kumwambia ma nuhibbu an yakuna lana bishay, hatutaki kumnunua wala hatupendelei mnyama huyo kwamba awe ni wetu tumnunue, bishaiin, kwa kitu chochote, wacha dirham, hata nusu ya dirham, hata robo ya dirham, hatutaki, hatupendelei. Wama nasna'u bihi, kwani tukishamnunua tumfanyeje? Tumfanye nini huyo mnyama? Kwa hivyo ma nuhibbu an yakuna lana bishay, hatupendelei mnyama huyu awe ni wetu kwa kitu chochote. Wama nasna'u bihi, tumfanyeje tukishamchukua? Mtume alayhi salatu wasalam alipopewa jawabu hii akarudi kuambia sahaba mara nyingine, awaambia aturiduna an yakuna lakum, aturiduna an yakuna lakum, mamtaka huyo mnyama awe ni wenu? Kama ambaye lugha nyingine sasa awaambia basi kama hamtaki kumnunua niwape tu hivi bila kumnunua. Tumeelewa na ikhwan? Yani nyinyi mnasema balash, ay majanan, majanan yani balash. Aturiduna an yakuna lakum, mataka huyo mnyama awe ni wenu basi. Maana mwanzo nawaambia bidirham, mkakataa. Je, sasa awe ni wenu mumchukue? Sahaba wakajibu wakamwambia wallahi ma nuriduhu law kana hayyan, hatumtaki lau angekuwa yuko hai. Lianna bihi aiban, kwa sababu ana aib. Tamam, hatumtaki huyo mnyama lau angekuwa hai, hatumtaki kwa sababu ana aibu, na aibu yenyewe ni asak. Fa kaifa wa huwa mayit, je itakuwaje na sasa hivi hali yake kwamba ni maiti? Hatumtaki lao angelikuwa yuko hai, ilikuwa hatumtaki kwa sababu ana aib, na aibu yenyewe kwamba huyu mnyama ni asak, masikio yake madogo au yamekatwa. Sasa hapa ana aibu ngapi ikhwan? Ana matatizo mengine makubwa zaidi, ni maiti. Sisi angelikuwa haya tumtaki, seuze ni maiti. Mtume alayhi salatu wasalam alipopawa jawabu hii, sasa ndipo imefika ile chance, ile fursa ya kuweka yale mafunzo aliyokuwa Mtume alayhi salatu wasalam alitaka kuyazungumza. Faqala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, fa wallahi lad-dunya ahwanu 'inda Allah min hadha, ahwanu 'ala Allah min hadha alaykum. Fa wallahi, basi naapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina lake, la dunya, hakika hii dunia, ahwanu ala Allah, ni twevu zaidi, dhalili zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min hadha, kumliko mnyama huyu, alaikum, kwenu nyinyi.
Fahimta ya akhi? Fahimt? Dunia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni twevu dhalili zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumshinda huyu mnyama namna alivyodhalili na mtwevu hivi kwenu. Yani mimi nimewapa huyu mnyama kwa dirham, mkasema hatumtaki hata kwa robo ya dirham, hatumtaki kwa chochote, hatutoi lolote kumnunua huyu mnyama. Ma nasna'u bihi, tumfanyeje? Nawaambia aturiduna an yakuna lakum, je nikiwapa huyu mnyama kadhalika mumesema hatumtaki hata angelikuwa hai, sababu ana aib, aibu yake ni asak, kaifa fa kaifa wa huwa mayit. Sasa huyu mnyama kwenu nyinyi ni dhalili na ni mtoevu. Sasa mjue ya kwamba dunia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni dhalili kuliko huyu mnyama kwenu. Sasa angalieni ayu alikhwa, balagha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya maani, balagha ya maani anayoitumia Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi katika kueleza sifa ya dunia na thamani ya dunia kwa Allah jalla jalalu, ili tuelewe dunia hii thamani yake na kiwango chake na value yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala ina value gani, ina thamani gani hii dunia ambayo sisi tuiendea mbio leo ya ikhwan. Sasa kiwango chake ni kiwango hicho mbele ya Allah jalla jalalu. Tumeelewana vizuri mpaka hapo. Hadithi nyingine ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalik anabainisha thamani ya dunia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ina thamani gani. Fi alhadith alladhi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allah janaha ba'udah ma saqa kafiran minha sharbata ma. Law angelikuwa dunia hii ta'dilu 'inda Allah janaha ba'udah, ta'dilu ay tusawi, hii dunia ingelikuwa ni sawa sawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, angalau thamani yake na uzani wake au thamani yake ni kama ubavu wa ba'udha. Mani al-ba'udha? Nzi au mbu? Mbu. Thamani ya dunia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ingelikuwa ni sawa sawa na ubavu wa mbu. Mbu wa ikhwan, ba'udha, al-ba'udh, mbu huyu mbu ambaye anayekuja usiku kusumbua watu. Sasa ule ubawa wake ule ungalikuwa ni sawa sawa katika thamani na hii dunia. Ma saqa kafiran minha sharbata ma, asinge Allah subhanahu wa ta'ala asinge mpa kafiri glasi moja ya maji kunwa. Kiwango cha glasi moja ya maji kunwa, kafiri alikuwa hastahiki kunwa maji. Ingelikuwa thamani ya dunia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni sawa na ubavu wa mbu. Ina maana gani ya ikhwan? Ina maana ya kwamba thamani yake ahwan min dhalik, ahwan min janah ba'udha, ni chini zaidi kuliko ubavu wa mbu. Thamani ya dunia kwa Allah subhanahu wa ta'ala la tusawi shay'an abadan. Hata ile ubavu wa mbu pia kidogo una uzito, una thamani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana kafiri akaweza kunywa maji. Kafir alladhi la yu'minu billah, la yu'minu billah jalla wa ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amempa maji. Sababu ya kumpa maji ni kwa dunia haina thamani. Kwa hivyo ndani yake kafiri apewa riski, asiyekuwa mu'min apewa riski, asiyekuwa mu'min apewa riski, mwema apewa riski, muovu apewa riski, mushrik apewa riski, yule ambaye mtu atoka kuabudu sanamu baada ya pale yuanwa riski ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ile ile riski ya Allah ambayo yuainwa sehemu nyingine amwekea yule yule sanamu alitoka kumwabudu min dunillah. Na wengine ile ile riski aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala wakachukua riski ya maji, chakula na vitu vingine kama hivi min arzaqillah, wakavipelekea vitu ambavyo tu'bad min dunillah kama makaburi. Ndipo pale ukaona katika makaburi kumewekwa chakula. Wakiondoka wale waleta chakula, mlango wafungwa, jamaa wazipiga. Wazila wakitoka jamaa wakirudi waona chakula kinliwa. Wao kwa ujinga wao waona yule mwenye kaburi labda nkula. Ay jahala hadi. Chakula pelekewa kaburi pale. Min dunillah, lakin hadha rizq mimman ya ikhwan? Min Allah tabarak wa taala. Sasa hii ni kuonesha thamani ya dunia, la tusawi la ta'dilu inda Allah shay'an. Haina thamani yoyote mbele ya Allah jalla jalal. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa thamani ya dunia ni ya kiasi hiki. Hii ndio dunia ambayo Waislamu tuiendea mbio ya ikhwan.
Hii ndio dunia ambayo inamfanya Muislamu leo akawa katika hii hali ambayo tuiona Muislamu yuko katika ndani yake. Lakini thamani ya dunia hii mbele ya Allah Jalla Jalalu ni kama alivyoeleza Mtume alayhi salatu wasalam. Tuje katika Qur'an. Qur'ani inatuelezea uhakika wa dunia ni kitu gani. Ilikuwa tuanze na Qur'an, lakini kwa sababu ya kwamba tumetoka kwenye hadithi ikabidi tumalize hadithi, sasa tunarudi katika Qur'an. Qur'an inatuelezea uhakika wa dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala akituambia katika surati Al-Hadid aya nambari 20, i'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zina wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Hii ndio uhakika wa dunia. Dunia yote ukisikia dunia, maisha ya dunia ni nini? Maisha ya dunia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifanyia summary, ameifanyia ikhtisar, talkhis katika maneno haya machache ambayo haimalizi hata aya moja. Hii ni nusu ya aya. Kisha mbele iliyobakia ni mfano. Anasema maisha ya dunia uhakika wake, annama alhayatu dunya, uhakika wa maisha ya dunia, laibun, ni mchezo, walahun, na upuzi, wazina, na mapambo, watafakhurun bainakum, na kule watu kujigamba na kujivuna na kujinaki, watakathurun fil amwali wal aulad, na kule watu kutafuta wingi wa mali na watoto. Huu ndio uhakika wa dunia. Kuna lingine la ziada zaidi ya mambo haya? Ya ikhwan, mafi, la yujad. Hamna chengine cha ziada katika uhakika wa dunia mbali na haya aliyoyataja Allah Jalla Jalaluhu fi surati Al-Hadid. Narudia tena mara ya pili, yashika maneno haya kwa makini na vizuri katika fahamu zetu. Najua wengi alhamdulillah tumehifadhi aya hii fi surati Al-Hadid, al-aya rakam 20. In i'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ib, ni mchezo. Maisha ya dunia ni mchezo ya ikhwan, mchezo. Walahun, na mambo ya upuzi. Al-insan yataqallab baina al-la'ib wa baina lahu, wewe uko katika mchezo au katika upuzi. Kama si mchezo ni upuzi, kama si upuzi ni mchezo, au yote mawili. La'ib na lahu fi an wahid. Wazina, na mapambo. Mapambo yako iko aina nyingi ya ikhwan. Imetajwa mapambo haya katika fi surati Ali Imran. Kule kwenye surati Ali Imran haya mapambo yote yametajwa. Zuyina linnasi hubbu shahawati mina an-nisaa wal banin. Haya ni mapambo. Nisa ni mapambo. Yote ni mapambo haya dunia. Wazina watafakhurun bainakum, na kujigamba, watu kujigamba baina yao. Mimi nina hivi, mimi nina hivi, yule ana hivi, mimi nina hivi, yule hana, mimi nina hivi zaidi yenu. Aletwa mtu katika mukabala, katika interview, badala ya kuzungumza mambo ya maana yanayonufaisha umma, yanayonufaisha mujtama, mtu aulizwa, wewe pesa zako ni zimefika ngapi? Wewe una mali ya kiasi gani? Mbona mali yako imeshuka? Wewe nambari yako katika ule upangaji wa wale matajiri duniani, wewe namba yako sasa mwaka huu imeshuka. Tafakhur bainakum watakathurun fil amwali wal aulad, na watu kutafuta mali zaidi na watoto zaidi. Hadhi hiya dunia. Uhakika wa dunia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameufanyia talkhis katika maneno haya. Qur'ani kadhalika ikatueleza dunia uhakika wake kupitia kwa mfano. Hii aya ya sura al-Hadid Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa mfano wa dunia. Asema kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama. Mfano wa dunia kamathali ghaith, ni kama mfano wa mvua. Mvua ambayo inayoteremka chini, wakulima wakafurahi mvua ile ilipoteremka ikashuka, ikaota mimea ikaota, ikazaa, ikatoa mazao. Baada ya mimea kutoa mazao ikakauka ile mimea, ikabebwa na upepo, ikawa hutaman, ni vitu ambavyo vimetawanyika, vimepotea, vimekwenda zake. Jana ulikuwa ni mti unanawiri rangi ya kijani, leo umekuwa rangi ya brown, umekauka, kisha mwisho umekufa, mti umemalizika. Sasa huu ndio mfano wa dunia. Kule katika sura al-Kahf Allah Subhanahu wa Ta'ala anarudia maneno haya kwa uslubu mwingine na kwa maneno mengine.
Anasema wadrib lahum mathala alhayati ad-dunya kama'in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ardi fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Yale yale maneno. Hii ndio dunia ya ikhwan, kama mfano wa maji, anzalnahu minas samaa, tumeyateremsha maji hayo kutoka mbinguni, yakaja katika ardhi hii yakaota, mimea ikaota ikazaa, fa asbaha hashiman, baada ya mimea kuota ikazaa kisha ikakauka. Tadhruhu riyah, inabebwa na upepo, inapelekwa na upepo, hamna tena. Hali ya dunia. Sasa ikhwan, tushaona uhakika wa dunia. Mtume alayhi salatu wasalam akatusifia dunia katika hadithi ya Abu Sa'id hulwa khadira, akatusifia katika hadithi nyingine fi sahihi Muslim kama mfano wa mtoto wa mbuzi yule aliyekufa. Tena dunia hii kwa Allah subhanahu wa ta'ala thamani yake ni dhalili na ni twevu zaidi kuliko mtoto wa mbuzi aliyekufa, masikio yake ni madogo au yamekatwa. Uhakika wa dunia tushauona, na mfano wa dunia Allah subhanahu wa ta'ala ashatupa. Ali bin Abi Talib atusifia dunia katika maneno yake mengine mazuri. Asema dunia hii kwa mwanadamu awaluha ana, maisha ya dunia awaluha ana, mwanzo wake maisha haya ya dunia pale mwanzo ana ni tabu, wa akhiruha fana, na mwisho wake ni kuondoka. Ukija katika dunia wewe ni tabu, kisha mwishowe fana, lazima utaondoka. Kwa hivyo awaluha, awalu dunia ana tabu, akhiruha fana, halaluha hisab wa haramuha iqab. Maneno ya Ali bin Abi Talib asema halaluha, halali ya dunia hii ni hisab, utakwenda kuhesabiwa nayo na ni halal, lakini tuhasab alayhi, utakwenda kufanywa hisabu. Wa haramuha, na haramu ya dunia hii iqab, ni iqab mbele Allah jalla jalal, tastahiq al-uquba, unastahiki iqab min Allah jalla wa ala, illa an yatuba Allah alayk, illa an ya'fu Allah ank, isipokuwa Allah akikusamehe, lakini haramu yake ni hisab. Sasa wewe utakimbia wapi? Ha ikhwan, awaluha ana wa akhiruha fana, halaluha hisab wa haramuha iqab. Man istaghna fiha futin, yule ambaye atatajirika katika dunia hii futin, ataingia katika mitihani. Yule atakayetajirika, yule ambaye atajitosheleza katika hii dunia, atajitosheleza, istaghna, atakayejitosheleza katika hii dunia futina, huyo ataingizwa katika mitihani. Limadha? Lianna al-amwal fitan, kwa sababu mali ni fitna. Anayesema maneno haya ni Allah jalla jalalu fil Qur'an. Ametuambia mali na watoto ni fitna. Inma amwalukum wa auladukum fitna, mali yenu na watoto wenu ni fitna. Katika aya nyingine ni adui, lakini kule kwenye aya ya uadui Allah subhanahu wa ta'ala akaongeza min, inna min azwajikum wa auladikum aduwan lakum fahdharuhum, miongoni mwa wake zenu na miongoni mwa watoto wenu ni maadui kwenu, fahdharuhum, kweni na tahadhari nao. Miongoni. Sasa kwa nini imeingia min? Sababu ni baadhi ya wake, sio wote, na ni baadhi ya watoto, sio wote. Watu wangapi alhamdulillah wamepewa watoto wema qurrat ain, wamepewa wake wema qurrat ain, wengine wamepewa wake ambao ni mitihani usiku na mchana, wengine wamepewa watoto ambao ni mitihani usiku na mchana, mpaka yuajuta, amwambia Allah jalla jalalu, najuta fadhali hata usingenipa hawa watoto, usingenipa hawa watoto kabisa. Maana wanakuwa ni fitan, wanaweza wakamuingiza yule mzazi hata katika mambo ya maasi na mambo ya ukafiri. Watoto fitan, wengine ni adu na wengine ni fitan. Kwa hivyo mali ni fitan ya ikhwan, inamtia mtu katika fitan. Asema Ali bin Abi Talib, man istaghna fiha futin wa man iftaqara fiha hazin, na yule atakayekuwa fakiri katika dunia hii atahuzunika. Man saa ilaiha, yule atakayekwenda mbio dunia hii, fatanathu, dunia hii itamtia katika fitna. Wa man qa'ada anha, na yule atakayekaa hashughuliki na dunia, asema mimi nikae niangalie akhira, dunia sina haja nayo, atatu, ndio hapo dunia itamjia. Wewe leo naendea mbio dunia, kila ukiikimbiza hii dunia, dunia yakimbia, wewe waifuata. Tuelewe hii lugha ya Ali bin Abi Talib ikhwan. Hii dunia kila ukiikimbiza Dunia inakimbia, huwezi kuipata. Na itakutia katika fitna. Sababu wewe waikimbiza ile dunia na dunia inakwenda mbio, utakuwa nyuma yake kila siku. Lakini ukisema hii dunia mimi siitaki, ukikaa hii dunia itakufuata. Hadhi hiya sunnatul haya, hii ndio sunna ya haya Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyoumba. Waman qa'ada anha atathu waman nadhara ilaiha a'mathu, na yule atakayetizama hii dunia itamfanya kuwa ni kipofu. Bimaana yule ambaye atashughulika kutizama dunia, kila atakacho yeye akitaka, kila anachoona katika dunia hii akitaka, utakuwa wewe kipofu, huoni, kila kitu wataka. Ukiona mali wataka, ukiona hii wataka, ukiona vile, kila kitu wataka wewe kiwe chako. Tumeelewana ikhwan? Ndio maana kule mbele tutakuja tutazungumza, kuna aya muhimu kubwa Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja akaiweka katika surati Taha, aya hii, aya nambari 131, wala tamuddanna ainaika. Sababu haya macho katika dunia yanafanya kazi kubwa, yanafanya kazi ya hatari. Haya macho ukiyafungua katika dunia, wewe hutotosheka na utakuwa kipofu wa hii dunia. Utakuwa huoni tena isipokuwa unaona dunia peke yake, unaona maisha ya dunia peke yake. Haya macho ukiyafungua. Kwa hivyo haya macho atakiwa wewe ufanye na ufuate vile alivyoambiwa Mtume alayhi salatu wasalam. Tutakuja kuzungumza, aliambiwa wala tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayati dunya linaftinahum fihi. Naona maneno haya ikhwan mazito. Kwa hivyo macho yako haya wewe usiyafungue kuangalia kila mambo ambayo yaliyoko ya mapambo na mazuri katika dunia hii. Sasa ndio Ali bin Abi Talib, tutakuja kutarudi katika aya hii. Ali bin Abi Talib ndio maana akasema waman nadhara ilaiha a'mathu, anaitizama hii dunia kwa mtazamo wa kwamba kila kitu ataka itakutia tamaa. Tamaa ni upofu wa moyo. Tamaa ya dunia ni upofu wa moyo ya ikhwan. Waman nadhara biha basarathu, na yule atakayetizama dunia hii kwa dunia, basarathu, atakuwa na basira. Yani yule ambaye atakayetizama lakini mtazamo wake wa dunia ni mtazamo wa kupata ibra. Hii dunia naitizama mimi, lakini natizama nipate ibra ndani yake, nipate mafunzo. Basaratu, dunia hii itampa basira, itampa uzinduko na itampa ilmu na hidayah na uongofu. Tumeshika maneno haya ya Ali ibn Abi Talib ikhwan, tumeshika vizuri. Haya, hebu rudia Ibrahim. Hujazihifadhi bado. Tayeb. Narudia ya ikhwan. Amesema awaluha ana wa akhiruha fana. Baadaye ha? ايش؟ حلالها حساب وحرامها عقاب. بعدين ها؟ من استغنى، احسنت، من استغنى فيها فتن ومن افتقر فيها حزن. Haya, بعدين haya wako wanaandika kwa imekupita hiyo baada hapo. Haya, nani amesajili baada man istaghna? Naam. Ha? Ahsant. Man sa'a ilaiha a'mathu wa man qa'ada anha atathu. Mumtaz. Akhiran ومن نظر إليها أعمته ومن نظر بها بصرته. Hii ndio wasfu ya dunia ya ikhwan katika maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, katika Qur'ani na uhakika wake, na mpaka katika maneno ya salafu salih Ali bin Abi Talib ridwanullahi ta'ala alayhi wa ani sahabati jami'an. Mbele ya hapa ikhwan, kumalizia hadithi hii sasa tunakuja katika mafundisho ya haya hadithi. Hatujamaliza ikhwan, hapa tuko katika sehemu ya kwanza. Maana hadithi hii tumeigawanya. Tumegawanya sehemu ya kwanza na sehemu ya pili ambayo inakuja inshallah tutaizungumzia katika darasa itakayokuja ni fitna ya nisa. Leo tuko katika fitna ya dunia. Katika darasa itakayofuata inshallah taala tutashika sehemu ya pili, wattaqu an-nisa. Tutakuja katika darasa ya inayofuata. Kwa hivyo hii sehemu ya kwanza ikhwan, Muislamu kujikinga na dunia, Muislamu kuwa na tahadhar na dunia inakuwa namna gani? Vipi Muislamu anaweza kujilinda na hii dunia ili asiingie pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataza Muislamu kuingia katika masala haya ya dunia? Yani hii dunia Muislamu, Mtume alipomwambia Muislamu fattaqu dunya, Waislamu wote wameambiwa fattaqu ad-dunya, yani kuweni na tahadhari na hii dunia, jikingeni na fitna ya hii dunia. Unajikinga vipi na fitna ya dunia? Tunajikinga vipi na fitna ya dunia? Kwa hivyo wanazuoni ikhwan katika masala haya wametupangia mambo kadhaa ambayo Muislamu afaa aya fahamu mambo haya ili tupate kujikinga na dunia na tusiingie katika fitan za kidunia. Jambo la kwanza ayu alikhwa, adamu taalluqi alqalbi bidunya. Ni Muislamu kwanza ahakikishe kwamba moyo wake haukushikana wala haukufungamana na dunia. Huu moyo wako saa zote pigana nao na upambane nao huu moyo ili upate kuufungamanisha bimadha? Bil akhirah. Fayambaghi an yakuna qalbu almuslimi mutaalliqan bimadha? Mutaalliqan bil akhirah walaysa bidunya. Huu moyo wako ufungamanishe uwe umeshikana na akhirah, si usishikane moyo huu usishikane na dunia. Kinyume na vile mwanadamu au vile wanadamu wengi wanavyopenda dunia, namna wanavyoishi leo katika maisha haya. Kwa hivyo ndio maana funzo la kwanza au njia ya kwanza ya Muislamu kuweza kufika katika daraja ya kuwa yeye ana takwa juu ya dunia, awalan an la yualliqa qalbahu bidunya, an la yushghil qalbahu bidunya, asishughulishe moyo wake na dunia kwa wingi. Hii dunia wewe chukua kiasi ambacho unahitajia peke yake katika maisha haya, isikupeleke mbio sana mpaka ukasahau akhira, ukamsahau Allah jalla jalalu, ukasahau wajibat, ukasahau ibadat, ukasahau taa, na ukasahau kuijenga account yako ya akhira. Yaum alqiyama utakwenda kukuta watu katika account zao za akhira wana billions, ni mabilionea wa akhira, na wewe ulikuwa bilionea wa dunia. Kule yaum alqiyama wewe ni bankrupt, umefilisika. Yambaghi an yakuna almizan bilaks, inatakiwa mizan iwe kinyume na hivyo. Hapa duniani hata ukifilisika la aiba fi dhalik, hamna aib. Kuna watu wana survive na kitu kidogo kile alichoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu ni halal Allah anakibariki. Lakini qalbuhu muallaq bimadha? Qalbuhu muallaq bil akhirah, qalbuhu muallaq billah, qalbuhu muallaq bil khairat wat ta'at wa a'mal al bir. Ajua mimi natengeza akaunti yangu mbele ya Allah jalla jalalu. Wakati wowote maut yakiteremka, yeye akaunti yake ameitayarisha, sababu hakuna time ya kumwambia Allah jalla jalalu nipe muda. Ukifika ule wakati wake, kuna wengine ambao wanaosema kumwambia Allah jalla jalalu, amwambia malaika, amwambia yule anayekuja kuchukua roho, nipe time kidogo nirudi kule nyuma nikafanya amal salih. La, yule ambaye ametengeneza akaunti yake yuko tayari yeye anytime mauti yakimshukia. Sasa hivi watu wasema jana tulikuwa naye leo hayuko, lakini akaunti yake iko sawa mbele ya Allah jalla jalalu. Hii akaunti ya dunia tuiacha hapa hapa. Ile akaunti iliyoko benki kule unaiacha hapa hapa. Alafu tabu nyingine ni kwamba siku ya kiyama ile akaunti ya benki utakwenda kuhesabiwa nayo, na akaunti nyingine utakwenda kuhesabiwa nayo, na urathi ambao watoto wako watarithi na watu wako wale ambao wewe wasema mimi nenda mbio watoto wangu wapate urathi, ule urathi pia utakwenda kuhesabiwa na ule ule urathi. Na wale watoto watakuwa wamepata urathi, watatumia, watacheza, wataenjoy maisha yao, na hisabu utakwenda kuzibeba wewe يوم القيامه. Idhan al-amru al-awwal ya ikhwan an la yu'alliqa al-muslimu qalbahu bid-dunya. Ndio hapa Mtume alayhi salatu wasalam akaambiwa wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata al-hayati ad-dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Allahu akbar. Angalia ni maneno mazuri ya ikhwan. Akaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam la tamuddanna aynayka, usipeleke macho yako kuangalia yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa wasiokuwa waislamu. Azwajan minhum, Mambo ambayo amewapa Allah jalla jalalu wale wasiokuwa waislamu, tena amewapa azwajan. Azwajan imekuja na tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, katika kila kitu wamepewa vitu viwili viwili. Wamepewa hii na wamepewa hii, wamepewa hii na wamepewa hii. Tamam? Na ya pili azwajan ni kwamba wale makafiri pamoja na wenzi wao, yani mayahudi, mushrikina, makafiri, wale mushrikina min al-arab na mayahudi na manasara, hawa ni azwaj katika ukafiri. Sasa hawa wote wewe usiwaangalie yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Sababu haya ambayo amewapa zahratal hayati dunya, haya ni mapambo. Haya ni maua na mapambo ya dunia. Ni mambo ya dunia, ni mapambo peke yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha hikma ya kuwapa mapambo hayo ya dunia, anasema linaftinahum fi, ili tupate kuwapa fitna katika dunia hii. Ni fitna hiyo wamepewa. Allah jalla jalalu anasema wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Riziki ya Allah jalla jalalu inayotoka kwa Mola wako ni riziki ambayo ni bora tena na abqa ambayo itakayobakia. Wanazuoni wengi wa tafsiri au baadhi yao wanasema hii ni riziki yaum alqiyama fil janna, riziki ya peponi ndio riziki ambayo ni bora zaidi na riziki itakayobakia milele na milele, sarmadan wa abadan abadal abidin, riziki sio katika wala isiyomalizika. Pili, Mtume alayhi salatu wasalam kadhalika ameambiwa fi surati al-Kahf, madha qala rabbuna tabaraka wa taala lahu wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka anhum turidu zinata al-hayati ad-dunya. Ambiwa Mtume alayhi salatu wasalam, bado tuko kwenye macho. Ambiwa Mtume alayhi salatu wasalam, wasbir nafsak, isubirishe moyo wako na nafsi yako, ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, pamoja na wale wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana, jioni na asubuhi. Jisubirishe nafsi yako pamoja na hao wanaomwabudu Allah jalla jalalu fi kulli waqt wa fi kulli hin. Wala ta'du aynaka anhum, usiondoe moyo wako, yani moyo wako, macho yako yasivuke kiwango hicho. Mwisho wa macho yako yawe ni hapo. Macho ya Mtume alayhi salam aambiwa wal khitabu linabii sallallahu alayhi wasallam wa li ummati, khitab inapewa Mtume na anapewa na umma wake kadhalika. Macho yako yasivuke hapo. Wewe wataka kuangalia, angalia watu wanaosimama katika ibada. Wataka kuangalia macho yako haya, wataka kuangalia, angalia watu ambao wanasimama katika saf, wanasali kwa ajili ya Allah jalla jalalu. Angalia watu wanaosimama usiku wanaoswali. Angalia watu wanaosoma Qur'an fi layli wa nahar. Angalia watu wanaofunga. Angalia watu wanaofanya khairat na ibadat kila aina na kila namna. Waangalie watu hao. Usiangalie watu wenye magari. Usiangalie watu wenye majumba. Usiangalie mabilionea. Ukaenda ukatafuta hasa huyu bilionea, ukasoma historia yake, ukamwangalia na life yake na sijui nini, ukasoma wale mabilionea wale namba 1 mpaka namba 10 katika dunia. ايش الفائده؟ ماذا يفيدك؟ Hii haikusaidii. Akaambiwa Mtume alayhi salatu wasalam, wala ta'du aynaka anhum, usiondoe macho yako kutoka kwa hawa watu ambao wanasimama katika ibada, kwa sababu hawa ukiwaangalia ndio watu wanaokukumbusha akhira, wanaokukumbusha Allah jalla jalalu. Saa zote wewe angalia watu namna hiyo. Angalia watu wema as-salihin, watu wanaosimama maa rabbil alamin, hawa ndio waangalie. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya, kwa sababu ukiondoa macho yako kwa watu hawa wema, basi utakuwa wewe moyo wako umeelekea katika hayati dunia, katika maisha ya dunia. Kwa hivyo hii ni njia ya kwanza ayuha alikhwa, ni uslubu wa kwanza au namna ya kwanza ya Muislamu kuweza kusimamisha moyo wake na kujiweka mbali na maisha ya kidunia, na ili moyo wake usimame katika njia na barabara anayoitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, aingie katika fungu la wale walioambiwa fattaqu dunya. Kwa hivyo taqwa dunya kaifa yakun, kaifa yatimu dhalika min khilali adami taalluq alqalbi bil hayati dunya. Moyo huu tusiufungamanishe na maisha ya kidunia. Wewe kila ukifikiria fikiria kabr, kila ukiwaza waza akhira. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, madha qaddamta amama rabbik, Madha qaddamta lihisabik yawm alqiyama, katika hisabu yako yawm alqiyama umetanguliza nini mbele ya Allah jalla jalal? Haya ndio yawe mambo yanayokushughulisha akili yako na mawazo yako na hisabu yako, si mambo mali ya dunia na maisha ya dunia, kwa sababu hadha la yughnika anka min Allahi shay'an. Nuwasil baada al-adhan inshallah. Jambo la pili ayu alikhwa, wamelitaja wanazuoni linalomwezesha Muislamu kuweza kuhakikisha hili suala la taqwa juu ya dunia na kuipa dunia kiwango chake, thamani yake inayostahiki, isivuke kile kiwango kinachotakiwa juu ya dunia hii. Wanasema wanazuoni, adamu tanafusi fi dunya au bidunya, kuto kuacha kushindana na dunia au kwa dunia, kuacha kushindana kwa hii dunia au kwa mambo ya kidunia. Na hii point ya pili au nukta hii ya pili inatokamana na mafundisho na dalili ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam min hadithi Abdurrahman ibn Auf alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim. Asema Abdurrahman ibn Auf, maneno marefu kidogo tunayakatiza kwa sababu ya time. Maneno asli yake kule nyuma. Siku moja Mtume alayhi salatu wasalam ali swali alfajiri, akaona watu wamejaa msikitini wa sahaba, sababu wengine si kawaida, wengine wanaswali katika misikiti mingine ya mbali kule, wanaotoka mbali, lakini ile siku ile ya ambayo aliswali Mtume alayhi salam siku hiyo, akaona watu wamejaa zaidi ya ile idadi inayojulikana. Wengine wametoka mbali wamekuja wengi, hawakuswali kule kwao, kaja wakaswali pale Madina msikiti wa Mtume. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam baada ya swala alfajiri akawa ashajua sababu iliyowafanya watu hapa leo wakaja. Akawaambia, la'allakum sami'tum biqudumi Abi Ubaida min al-Bahrain, inaonekana kwamba mshasikia ya kwamba Abu Ubaida ametangulia kutoka Bahrain, amekuja kutoka Bahrain, amewasili kutoka Bahrain, amekwenda na hawa watu walikuwa wakitumwa wale umal wa Mtume alayhi salatu wasalam walikuwa wakitumwa katika miji na wakirudi na mali nyingi, mali ambayo nyingine ni zaka, zingine ni sadaqat, zingine ni mali ya jizia, wanakuja nazo zote kwa Mtume alayhi salam, mali nyingi. Sasa Abu Ubaida katika wale waliotumwa na Mtume alayhi salatu wasalam akaja Madina amebeba katika msafara mali nyingi juu ya wanyama, amekuja nao. Sasa ile habari kumbe ilikuwa ishaenea usiku, kaenea ile habari, watu wakaambizana, ikafika mpaka mbali. Siku hiyo akiswali Mtume alayhi salatu wasalam, watu wamejaa msikitini. Akawaambia, mimi pengine mshasikia kwamba Abu Ubaida amekuja kutoka Bahrain. Wakamwambia sahaba, wakamwambia Mtume, ajal ya Rasulullah, ni kweli tumesikia. Tumeelewana vizuri eh? Sasa Mtume alayhi salatu wasalam, kama mnavyojua kawaida yake, kila munasaba akipata fursa na chance ya kutumia kutoa mawaidha haiwachi. Na hapa ikawa ni chance na fursa ya kutoa mawaidha mazito mazuri juu ya dunia na kuhusu dunia. Ndipo hapa ambapo sasa tunataka inaitwa mahallu shahid. Mahallu shahid ikhwan, akawaambia Mtume alayhi salatu wasalam, wallah, awaambia kwanza, akawaambia abshiru, na wabashirieni mali nitawapa. Bashiru, katika riwaya nyingine wa amilu, tena kuweni na amal nzuri kwamba mali iliyokuja kutoka Bahrain mtaipata, msitie wasiwasi. Bashiru wa amilu. Kisha akawaambia alayhi salatu wasalam, hapa sasa mahallu shahid ikhwan, akawaambia fa wallahi mal faqr akhsha alaykum, wallahi naapa, mal faqru akhsha alaykum, mimi siogopi juu yenu au siwaogopeeni ufakiri kwamba utawafikia. Siogopi kwamba kuna ufakiri, ufukara utawafikia, ufukara siogopi ufukara. Mal faqru akhsha alaykum, siwaogopei ufukara kuwafikia. Walakin akhsha alaykum ad-dunya, naogopea mimi, hofu yangu si ufukara juu yenu, hofu yangu juu yenu Ni hii dunia, antubsata alaikum, hii dunia itakuja kufunguliwa kwenu, kama busitat ala man kana qablakum, kama ilivyofunguliwa dunia hii na ilivyokunjuliwa kwa wale waliokuwa kabla yenu. Tumeelewa vizuri maneno ya Mtume alayhi salam ya ikhwan. Asema mimi sina hofu, siogopi kwamba mtakuja kufikiwa na ufukara, msiwe na hofu, mimi sina hofu hiyo. Wala na nyinyi kadhalika msidhani kwamba mtakuja kupata ufukara, la, mimi siogopi kwamba mtakuja kupata ufukara. Mimi naogopa ya kwamba mtakuja kufunguliwa, hii dunia itakuja kufunguliwa kwenu kama ilivyofunguliwa kwa wale waliokuwa kabla yenu. Fatanafasuha kama tanafasuha, halafu muanze kushindana juu ya hii dunia kama walivyoshindana wale waliokuwa kabla yenu. Fatuhlikakum kama ahlakathum, na iwaangamize hii dunia kama ilivyoangamiza wale waliopita kabla yenu. Angalieni balagha na maneno mazito ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, as-sadiqul masduq alladhi la yantiqu anil hawa. Azungumza maneno haya karne ngapi zilizopita. Leo tuangalie maisha haya tulivyo leo. Na maneno haya ya ikhwan yaliwatokea sahaba pindi tu baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wacha leo, pindi alipokufa Mtume alayhi salatu wasalam, dunia ikaanza kufunguliwa na sahaba wakaanza kuwa na mali ambayo hawakuwa nayo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka wengine ile mali walipoona kwamba ni mali nyingi, wengine wakaanza kukaa chini na kulia, wakaanza kujua kwamba hii sasa ni fitna. Wakasema tulipokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mali hii hatukuwa nayo, wala hatukuwa na tamaa kabisa kabisa juu ya kuwa na mali hii. Mali leo imekuwaje ikaingia katika mikono yetu? Ikafunguliwa, ikafunguliwa, ikafunguliwa dunia, na kila siku zikisongea mbele inafunguliwa mpaka ikafika hii siku ya leo. Angalieni siku ya leo namna dunia hii ya ikhwan ilivyofunguliwa kwa Waislamu. Busitat am lam tubsat? Busitat ad-dunya. Yale aliyosema Mtume alayhi salatu wasalam, asema mimi jambo ninaloliogopea zaidi kwa umma wangu ni hii dunia kufunguliwa, wala sio ufukara. Ni dunia kufunguliwa. Angalieni dunia ilivyofunguliwa kwa Waislamu. Yani baadhi ya Waislamu ikhwan. Taban si Waislamu wote. Wako Waislamu ambao ni mafakiri. Lakini wale Waislamu ambao ni mafakiri, angalieni wale Waislamu waliofungukiwa au wale Waislamu ambao Allah Jalla Jalaluhu aliwafungulia dunia. Wewe wakati mwingine waweza kusema katika hisabu zako, hawa Waislamu ambao waliofungukiwa dunia hii, dunia Allah aliwafungulia, ile mali yao ile lao wataweza kuiweka pamoja na kuisawazisha, wakatengeneza nidhamu, wakatengeneza mfumo na system ya sawa sawa, wallahi inaweza kukwambia hakuna fakiri Muislamu. Ni kweli maneno haya ama si kweli kwa? Hakuna fakiri Muislamu. Hakungebakia Muislamu yote ambaye ni fakiri au maskini. Kungalikuwa kuna mfumo wa kisawasawa ambao unapelekea ile mali ya wale Waislamu waliofungukiwa dunia hii, aliifungua Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wao. Ile mali ingalitumiwa kisawasawa na kwa njia inayotakiwa, basi leo tusingekuwa tuzungumza maskini Muislamu au Muislamu fakiri, ingekuwa hakuna. Lakini shida ni kwamba kuna Waislamu wengi ambao Allah Jalla Jalalu basata alaihim ad-dunya, aliwafungulia hii dunia, na wengi wao wakasahau kwamba kuna watu ambao ni mafakiri, kuna watu ambao ni muhtajin, kuna watu ambao ni maskini. Lao kubwa ni mpaka Ramadhani ikifika watu wapange foleni au waje pale dukani kwake wameshika foleni, ameweka shilingi 100 100 au shilingi 200 200, haya hizi shikeni nendeni mkanunue tende. Sadaka nyingine mpaka Ramadhani inayokuja. Kwa hivyo ile shilingi 200 au shilingi 500 au 1000 ndio imshikishe yule Muislamu katika mahitaji yake mwaka mzima mpaka mwakani, njoo nione tena Ramadhani. Tabu iko hapo. Lakini dunia ya ikhwan imefunguliwa na Allah Jalla Jalal, na hakuwa akiogopea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tukifika daraja hiyo Waislamu wataanza kushindana. Allah Mtume alayhi salatu wasallam akasema fatanafasuha, muanze kushindana na hii dunia. Waislamu leo wanashindana na dunia au la? Wanashindana na dunia.
Wanashindana na Waislamu wenzao juu ya dunia, ndio maana yake hiyo. Wanashindania hii dunia, wanashindania dunia. Nani ana pesa nyingi kuliko mwenzake? Nani tajiri zaidi kuliko mwenzake? Nani aliye na makampuni makubwa zaidi na kampuni iliyo na faida nzuri zaidi kuliko mwenziwe? Tanafus iko hapo sasa, kwa sababu dunia imefunguliwa. Haya ndio aliyokuwa akiogopea Mtume sallallahu alaihi wasallam na akiyatahadharisha. Na tukifika hapo, Mtume alayhi salatu wasallam madha qala? Qala fatuhlikakum kama ahlakathum. Sasa dunia hapo iwaangamize kama ilivyoangamiza wale waliopita nyuma. Kwa hivyo wale waliopita nyuma waliangamia na hii dunia ilipofunguliwa, na baada ya kufunguliwa wakaanza kushindana juu ya hii dunia, wakaangamia. Na Waislamu wakifuata barabara hiyo hiyo, na wako Waislamu ambao wameifuata hiyo barabara, na tanafus baina yao ni tanafus ala dunia. Ndio maana hawako mbali na kuangamia na hawako mbali na kutoka katika misingi ya Kiislamu. Wakati dunia hii inapovama moyo wa Muislamu, wakati hii dunia inapoingia katika damu, inapoingia katika maisha ya Muislamu, madha qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema la yubali. Inafika time Muislamu hajali mali aliyoikusanya amin halalin am min haram, dirham aliyoikusanya ameipokea min halal au min haram, hajali tena. Ni Waislamu wachache walio na imani, Waislamu wachache walio na ile hofu, wanauliza jamaa, hii biashara ni sawa? Jamaa, hii faida niliyoipata kwa biashara hii ni sawa au si sawa? Ni halali au si halali? Hao ni wachache katika Waislamu, wale man rahima rabbi, na wale ambao bado imani pale ndani ya moyo inafanya kazi. Wako Waislamu wengine wal iyadhu billah ambao ule moyo umekufa au umekaribia kufa au ushazikwa, hajali kabisa, anatengeneza faida kubwa, lakini bila ya kujali hii faida imekuja kwa halali, imekuja kwa haram. Na ukimwambia akwambia tuache bwana, hii biashara huwezi kuifanya bila kufanya mambo kama haya. Wewe ukibaki ukijifanya mtawa, hii ndio lugha anazungumza, ukijifanya mtawa, ukijifanya wewe mtu wa msikitini, mtu wa dini, hakuna chochote utakachopata, hakuna faida yoyote, utabaki na umaskini wako. Hii si lugha inatumika ikhwan, na Waislamu wanazungumza lugha hii. Hii lugha si mara ya kwanza Waislamu wanaizungumza, sababu Mtume alayhi salatu wasalam kule nyuma ashatuambia la yubali, itafika wakati Muislamu hatojali dirham na dinar inayoingia katika mkono wake ni halali au si haramu, la yubali, hajali, don't care. Almuhim ايش؟ المهم المال، المهم الفائده، المهم جمع المال. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده. Ingawa huyo ni kafiri, lakini Muislamu ambaye atakuwa na sifa kama hizi na yeye hayuko mbali na kufuata barabara kama hizi za hatari. Huyo anazungumza hapa, huyo ni kafir. Kalla la yumbadhanna fil hutama. Lakini masala haya ya hubu dunia, haya ni masala ambayo yako katika moyo wa Muislamu. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, lihubbil khairi la shadid, wa kutaka mali, khair hapa ni mali, na yeye kwa kupenda mali mwanadamu huyo ni la shadid, ni mwingi mno. Kalla ha la fi surati, la sio hapo, nataka kule kwenye surati al-fajr, watuhibbuna al-mala, aiywa kule nyuma, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahana, wa amma idha mabtalahu fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahana. Kalla bal la wala tahaduna ala watuhibbuna al-mala, hapa mahallu shahid, watuhibbuna al-mala hubban jamma. Kwa hivyo hili ni jambo liko katika moyo wa Muislamu, liko katika moyo wa mwanadamu, ni lazima apigane nalo, apambane nalo. Ukiiacha nafsi inakulia kwa namna hii alivyotaja Allah jalla jalalu bihubbi dunya wal inghimas fi hadhihi alhaya. Jambo la mwisho ya ikhwan, kumalizia ili darasa inayokuja tuingie katika masala ya pili. Kumalizia mwisho kabisa ikhwan, jambo la tatu linalomwezesha Muislamu Kuweza kuepukana na dunia na kuweza kuwa na takwa juu ya masala haya ya kidunia. Jambo la tatu ni addu'a, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aifanye hii dunia si lolote si chochote kwako. Maisha ya dunia yasiwe ni maisha yenye kukuhadaa, yasiwe ni maisha yenye kukushughulisha akili yako na moyo wako na fikra zako saa zote. Kwa hivyo Muislamu anahitajia kadhalika dua, asimame na dua ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amuwezeshe na ampe nguvu ili dunia hii aipe nyongo, iwe nyuma, mbele ya macho yake iwe ni akhira. Moja katika mambo ni dua, umombe Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yad'u Allah tabarak wa ta'ala, alikuwa akimuomba Allah jalla jalaluhu fi duburi as-salah, baada ya kila sala, kama fi sahihi al-Bukhari. Fi sahihi al-Bukhari Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiomba baada ya kila sala, akiomba akisema Allahumma inni a'udhu bika min madha? Min al-jubn. Ewe ya Rab, najilinda kwako, nataka kinga kwako kutokamana na jubn. Ma huwa al-jubn? Ha? Jubn ايش? Sema kwa nguvu usiogope. Sawa, sahih. Uoga. Al-jubn ni uoga. Uoga unaokusudiwa hapa ni uoga katika mambo ya haki, uoga katika mambo ya ukweli, uoga katika mambo ya sawa. Hadha huwa al-jubn. Mathalan fi al-jihad, mathalan fi umuri al-haq, fi umuri al-khair. Umeona jambo la haki, umeona jambo la khair, wewe ukaona uoga. Huu ni uoga, ni madhmum, hautakiwi. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akijilinda na kujikinga kwa Allah jalla jalalu na uoga wa sampuli hii. Mwoga, coward, mwoga. Mambo ya haki, mambo ya kweli, aogopa pengine naweza nikafanywa hivi, naweza nikaambiwa hivi, nikisema kweli mimi nitaambiwa hakuna tena mshahara na mambo mengine kama haya. Tamam ikhwan, wal munkar yara bi'aini, munkar wazi kabisa, tena kubwa kabisa, wayaskut, la hadha jubn. Kisha mtume akijini na jambo lingine, Allahumma inni, hadha yakulu, mtume akisema maneno haya baada sala ya ikhwan, fi duburi sala fi sahih al-Bukhari, alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika min al-jubn wa a'udhu bika an uradda ila ardhil al-umr, na najilinda kwako ya Allah, usinifanye niishi maisha marefu ambayo mpaka mwishowe nitaingia katika ardhil al-umr. Ardhil al-umr ni maisha ya ukongwe ambayo mwanadamu anaingia ndani yake, inakuwa mpaka mawazo na his hana tena fahamu. Tushaelewa maisha haya ikhwan. Mwanadamu anaishi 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 mpaka anakuwa mzee mkongwe, kisha inafika marhala ambayo anakuwa anageuka kama mtoto. Huelewi wazungumza nini, huelewi wafanya nini, unahitajia usaidizi wa watu wakupeleke kwenye haja, wakuregeshe, wakuvalishe nguo, wakwambie angalia huna nguo, na pengine hata uelewi, wakuvalisha nguo. Hii inaitwa ardha lil umr. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akijilinda, amwambia Allah jalla jalalu, usinifikishe mpaka ardha lil umr. Allah ametaja marhala hii katika Quran, thumma yuraddu ila ardha lil umr likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Kwa hivyo Mtume alikuwa akimwambia Allah jalla jalalu, usinifikishe mpaka nikafika ardha al-umr. La. Na ndio maana unamwona Mtume alayhi salam alikufa umri wa miaka 60. Mwanzo wa pale katika marhala ya uzee, fahamu zake anazo, akili zake anazo, vile vile hisi yake anayo, vile vile, walillahi alhamdu wal minna. Aliomba. Kwa hivyo hii ni dua Muislamu anaiomba au la? Aiomba Muislamu dua kama hii. Usifike katika marhala ya ardha lil-umr. Wewe wasema mimi sitaki kufa, sitaki kufa, wataka kuendelea kuishi mpaka ufike ardha lil-umr, bado wataka kuishi. La, hadhi haya saba. Ni maisha mazito magumu katika ardha lil-umr. Wewe mwenyewe utapata shida na utawapa watu shida. Ndipo pale wakati mwingine unaona watoto wanaochukua baba zao kuwapeleka nyumba za wazee. Ni marhala hii ikhwan. Maana yake inakuwa tabu. Sasa mimi niangalie watoto wangu au niangalie huyu mtoto mwingine ambaye ni mkubwa, mzee, mtoto mzee, inakuwa shida. Unapawa kila aina ya majina. Tamam ikhwan. Athalith, Allahumma inni a'udhu bika min al-jubn wa a'udhu bika an uradda ila ardhil al-umr wa a'udhu bika min fitnati ad-dunya wa a'udhu bika min fitnati ad-dunya wa a'udhu bika min adhab al-qabr. Hii dua, maneno manne haya alikuwa akiomba Mtume alayhi wasalam fi duburi as-salah, baada ya salah.
Moja wapo ni fitna dunia. Unamwomba Allah jalla jalalu asifanye hii dunia ni fitna kwako. Kuna dua nyingine ambayo baadhi ya aima wanapenda kuisoma mashallah katika sala za tarawih katika Ramadhani, katika sala za witri baada ya tarawih katika Ramadhani, mpaka pengine waislamu wengine wamehifadhi. Inasemaje ile dua? Aiywa, ahsant. Wala taj'al ad-dunya akbara hammina. Hii katika dua ya Mtume alayhi salam kadhalika alikuwa akimwambia Allah jalla jalaluhu, ya Rab, usifanye hii dunia akbara hammina, ndio hamu yetu kubwa, usifanye dunia namna hiyo. Na ukisema maneno haya ya ikhwan, haya maneno yakitoka katika moyo wako, wajua shida ya dua mara nyingi kwa Muislamu ni kuwa yad'u Allah biqalbin lahin au biqalbin ghafil, ni kuwa Muislamu amwomba Allah dua na moyo wake ni ghafil au la. Hii ndio shida. Lakini wakati Muislamu atakapoleta fahamu na moyo akauweka katika ile dua, basi kuwa na yaqeen kwamba Allah akiitikia dua yako, wallahi utaona mambo ya ajabu. Ukimwambia Allah jalla jalalu, la taj'al ad-dunya akbara hammina, usiifanye hii dunia ndiyo hamu yetu kubwa. Maana yake ifanye akhira ndiyo fikra yetu, ndiyo hamu yetu, ndiyo lengo letu kubwa na shabaha akhira, wala sio dunia. Wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala sio upeo wa elimu yetu hii dunia. Ukimwambia Allah jalla jalalu maneno haya, atakuifanya moyo wako kidogo kidogo, utaona unatoka katika hii dunia na unaona roho yako inaanza kuelekea katika akhira. Kila kinachopita katika dunia hii unaona ni jambo la kawaida. Umepata hasara ya biashara, walillahi alhamd, alhamdulillah ala kulli hal. Umepoteza jambo fulani, alhamdulillah ala kulli hal. Hukupata kazi pahala fulani, umpata kwingine, mshahara mdogo kidogo, alhamdulillah ala kulli hal. Naam, usije ukaambiwa hapa hii kazi huwezi kuipata bana mpaka upitishe ile chini ya meza ile shilingi kama. Sasa waanza kutafuta fatwa ambayo inahalalisha ile inayopitisha chini ya meza. Sasa wasema lakini wajua ibada ni kazi, hii kazi ni ibada. Sasa ikiwa kazi ni ibada, haidhuru, haina neno, waweza kutoa kidogo mapeni machache ili uipate ile kazi ambayo ni ibada. ايش الكلام هذا؟ Tumeelewana vizuri ikhwan? Hii dunia ikishatoka katika moyo, kullu shay fi dunya yahun fi qalbik, kila kitu katika dunia inakuwa chini, inakuwa dhalili, inaanguka, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekuwa mkubwa zaidi kwako, na akhira ndio inakuwa mbele zaidi na inakuwa na hamu zaidi. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi an yaj'alana wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.